Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
It's another beautiful day, another beautiful Wednesday. Ni siku nyingine tena ndani ya mwaka huu, I mean 2019. So miaka inazidi kusonga mbele. As more as miaka inazidi kusonga mbele, pia utandawazi pia nao unazidi kusonga mbele. That's why nowadays uvutaji wa sigara kwenye jamii ambayo tunaishi kila siku unazidi kuongezeka na kinakuwa kitu cha kawaida sana. Huenda huko mbele tunakoenda pia bangi ikawa kitu cha kawaida sana kama sigara ilivyo kitu cha kawaida. Ebane, uvutaji wa sigara kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo kwamba umezidi kuongezeka kutokana na utandawazi pia nao. I don't know utamu ambao uko ndani ya sigara. Kuna watu huenda hawajui sigara ni nini. Ngoja nikupe maana halisi ya sigara. Sigara ni kitu cha kuvuta moshi kinachojenga uraibu. Uraibu ni lugha ya Kiswahili. Kwa Kiingereza tunaita addiction. So ukivuta sigara lazima uwe addicted, ndo uvutaji wa sigara ukukolee zaidi. Siku zote kinatengenezwa kwa tumbaku na kusokotwa kwa karatasi maalum chenye umbo refu na la mviringo. So sigara lazima iwe na umbo la mviringo, pia lazima iwe ndefu kwenda juu. Ebana, hiyo ndo sigara. Wasanii wengi sana wamekuwa addicted na matumizi haya ya sigara. Japo bangi huwa wanaficha ficha, lakini sigara wengi wao hupenda kuonyesha hadharani kabisa. Mmoja kati ya wasanii ambao wameathiriwa na matumizi haya ya sigara ni Harmonize Samonenga Hamo Mapenzi. Konde Boy huyu all the way kutoka uko mkoani Mtwara. Amekuwa addicted na matumizi ya sigara kupita maelezo. That's why kila clip ambayo anaposti huko Insta story kidogo zinakuwa zimejificha, huwa anavuta sigara, picha anavuta sigara, na sehemu nyingine kadha wa kadha tumemshuhudia akivuta sigara. Tena sio sigara zile za mauzo, sometimes anavuta hizi za kawaida kabisa. So Harmonize amekuwa addicted na matumizi haya ya sigara. Ebane, sasa sigara ina faida nyingi sana pia sigara ina hasara nyingi sana. Moja kati ya faida ambazo zinatokana na sigara ni kuongeza pato kwenye nchi yako. Kama nchi yako inalima ili zao la tumbaku, basi tegemea kuona mapato pia yakiongezeka kwenye nchi yako. Ebane, faida nyingine ni stimu ambayo mtumiaji anaipata punde anapotumia sigara. Na kwa wale wenzetu ambao wanaishi kwenye nchi za baridi, wakivuta sigara basi wanajitengenezea mazingira mazuri ya kubalance joto kwenye miili yao. So ina faida nyingi sana hii sigara, pia ina hasara nyingi sana. Unadhani kwa nini mtu anakuwa addicted na matumizi haya ya sigara? Kibiolojia zaidi kuna matendo mawili kwenye mili yetu. I mean, kila binadamu kwenye mwili wake huwa kuna matendo mawili. Tendo la kwanza tunaita tendo la hiari na tendo la pili tunaita ni tendo lisilokuwa la hiari. So kuna matendo ya hiari na matendo yasiyokuwa ya hiari. Tendo la hiari ni lile ambalo we mwenyewe unaamua kwamba nicheze mpira, niende nikacheze mziki na vitu kama hivyo. Na matendo ambayo sio ya hiari ni yale ambayo yanatokea bila we mwenyewe kupanga, kama kupiga chafya, kufanya nini na vitu kama hivyo. Sasa kuna matendo ambayo sio ya hiari ambayo yanatokea baada ya wewe mwenyewe kujizoeza. Haya tunaita kitaalam conditioned reflex. Na mojawapo ni uvutaji wa sigara, kwamba mtu ukizoea kuvuta sigara basi litakuwa ni tendo ambalo sio la hiari tena. Mfano wa haya matendo ambayo sio ya hiari ambayo yanaitwa kitaalam conditioned reflex ni kama ukijizoeza kuamka kila saa 10 usiku, itakuwa ikifika kila saa 10 tu lazima utashtuka. Mfano mwingine ndo huu sasa, kutumia sigara. Ukijizoeza kuvuta sigara basi litakuwa ni tendo ambalo sio la hiari tena. Litakuwa ni tendo ambalo sio la hiari, litakuwa ni tendo la lazima kwako cause umeshajizoeza tayari. Sasa kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba sigara ina faida nyingi sana, pia sigara ina madhara mengi sana. Tumeshaangalia faida za sigara, sasa twende tukaangalie hasara za kuvuta sigara. Kwanza kabisa ni kung'oka kwa nywele. Uvutaji wa sigara hudhoofisha kinga ya mwili na kisha kudhuru mizizi ya nywele, husababisha kung'oka kwa nywele mapema sana. Hasara ya pili ya kuvuta sigara ni magonjwa ya macho. So uvutaji wa sigara pia huathiri macho kutokana na zile kemikali ambazo zinapatikana ndani ya tumbaku na kemikali nyingine ambazo zimo ndani ya sigara. Ebane, hasara ya tatu au madhara ya tatu ni kukunjana kwa ngozi. Kemikali zinazopatikana ndani ya sigara hupunguza uwezo wa ngozi kujirekebisha, hivyo basi ngozi huzeeka haraka na kupoteza uwezo wake wa kulainika. Mvutaji wa sigara huonekana mzee zaidi kuliko umri wake haswa. So Harmonize ataonekana mzee kuliko umri wake. So ningependa kumshauri Harmonize huenda aache kutumia sigara, au unaonaje? Hasara au madhara namba 4 ni magonjwa ya masikio. Mtu ambaye anatumia sigara hupoteza uwezo wake wa kusikia zaidi kuliko yule mtu ambaye hatumii sigara. Madhara ya tano sasa, haya ndo konki, ni saratani ya ngozi au kansa ya ngozi. Uvutaji wa sigara husababisha saratani ya ngozi. Kemikali za sigara husababisha vidonda kwenye ngozi na ambavyo haviponi kwa urahisi. Baada ya muda hugeuka kuwa saratani, yani kansa. Du, ni hatari tena hatari kweli kweli. Harmonize, sikia hiyo. Madhara ya sita ni magonjwa ya meno. Kwa mvutaji wa sigara, kutokana na zile kemikali ambazo zinapatikana ndani ya sigara husababisha meno kukosa afya na hivyo meno kuwa dhoofu sana. Madhara ya saba ni magonjwa ya mapafu. Sasa haya ndo konki zaidi. Uvutaji wa sigara ndo sababu kubwa zaidi ya saratani ya mapafu, yani kansa ya mapafu. Pia husababisha kupasuka kwa vibofu vya hewa na kutoa harufu mbaya mwilini. Wavutaji pia hupata saratani ya koromeo na kuziba njia ya hewa, na hivyo basi inabidi kutobolewa kwa kishimo kwenye shingo ili kuwezesha mwathiriwa kupumua vizuri. Da, ni hatari tena hatari kweli kweli bana. Hayo ndo madhara ya uvutaji wa sigara, mbali na zile faida kama steam na vitu kama hivyo. Haya ndo madhara sasa. Madhara namba 8 ni mifupa. Sigara inasababisha mifupa kuwa mepesi na kupunguza nguvu. Sababu ni kuwa kemikali zilizoko ndani ya sigara hupunguza uwezo wa mwili kujenga mifupa iliyo na nguvu. Madhara 8 ni magonjwa ya moyo. Du, hapa ndo konki zaidi. Sigara ndo sababu kubwa zaidi ya magonjwa ya moyo. Inasababisha moyo kupiga kwa kasi zaidi na hivyo kuongeza msukumo wa damu mwilini, yani high blood pressure. Mwisho husababisha mshtuko wa moyo na hata kifo. Wataalamu wanakuambia kwamba robo tatu ya vifo ambavyo vinatokea ulimwenguni husababishwa na magonjwa ya moyo na huwa zaidi ya watu milioni 1 kwenye nchi za Afrika. Ni hatari tena hatari kweli kweli. Harmonize. Ebane, hasara ya 10 ni vidonda vya tumbo. Sigara hupunguza uwezo wa mwili kujikinga dhidi ya viini vinavyosababisha vidonda vya tumbo tumboni. Pia hupunguza uwezo wa tumbo kustahimili nguvu ya acid baada ya kula. Ebane, hayo ni madhara ya kutumia sigara baada ya kuona faida zake kama kupata steam na vitu kama hivyo, lakini hayo ndo madhara. That's why unapoenda pale kununua unaambiwa kwamba ni hatari kwa afya yako. Ebane, unalipi la kumshauri Harmonize baada ya kusikia au ya kuelewa madhara ya kutumia sigara? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDLE3DD3, Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow sasa, namaanisha Instagram ni IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu, nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya chamana zaidi. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Tukutane tena hapa hapa kwa story zaidi. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe sasa kama bado hujafanya hivyo, kisha bonyeza kengele itakayojitokeza.
Eh, bwana jamaa kaniambia ataje mkoa wa Mbeya. Basi mwite mtu wa kaunti anaanza kutaja vijiji. Ah, wewe umetoka Mbeya?
Mama
Umenidhamini mimi leo.
nakufa.
Unataka nianzie wapi Makambako? Njia panda. Au nianzie Igurusi, Chimala, au niingie kwenye mipunga kule Ubaruku? Ah, Uyole wapi? Naingia Ubaruku.
Hatari fire.
Ubaruku kule kuna kabila wanaitwa.
Konki fire.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba,
We are everywhere. Middle simba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.